Nafikiri ni vizuri tukumbushane kidogo mara kwa mara kwamba wakati wowote katika nchi yoyote panapopatikana vitu viwili, au niseme pakikosekana vitu mambo mawili, ile nchi inakuwa na hatihati. Kuna mambo mawili ambayo lazima yawepo ili kuweza kusababisha amani na utulivu katika nchi. Kwenye vipindi, katika clips zangu nyingine ambazo nimezungumza kwa upana, lakini hapa nizungumze kwa kifupi tu. Number one, nchi yoyote ili iweze kuwa na amani na utulivu na pawe na hali ya mshikamano, jambo la kwanza ni lazima watu wa nchi ile wawe na uhakika wa kushiba. Unasikia ninavyosema? Wakati mwingine mwe mnanisikiliza, alafu mnaponisikiliza mnisikilize kwa kutafakari. Jambo la kwanza ni lazima wale watu kwenye lile taifa wawe na uhakika wa kushiba. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba kama watu katika taifa wana njaa, haiwezekani lile taifa likawa na amani. Nataka hiyo uelewe vizuri, unisikilize vizuri, kwa sababu ni ukweli usiobadilika. Kwamba nchi ikiwa na njaa, amani inakuwa katika hatihati. Kwa hiyo ukitaka amani ikae vizuri, kwanza watu wawe na hakika wa kushiba. Watu wakishiba, panakuwa na utulivu katika mawazo, utulivu katika fikra na kila kitu, na kwa hiyo panakuwa na utulivu katika jamii. That's number one. Na ni ya muhimu kweli. Unaweza kaona kama vile ni kitu kidogodogo hivi, kama vile hakina maana. Mimi nakwambia ukweli. Sasa hapo katika hali ya kushiba, nimezungumza haraka. Ningekuwa niko darasani pengine au kwenye conference ningeweza kuelezea kwa upana zaidi. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba dunia inapokuwa na njaa inakuwa haina amani. Ukiweza kuondoa njaa katika dunia, ukaondoa njaa katika taifa, ukaondoa njaa katika familia, ukiondoa njaa tu pap, utashangaa amani inaanza kuja katika hali ya tofauti sana. Number two, jambo la pili ni kwamba nchi au dunia au sio familia, ili iweze kuwa na amani na utulivu, ni lazima pawe na haki. Yaani kama hakuna haki katika taifa, usitarajie kuwa na amani. Alafu ufike pointi tufahamu hivi, kama majeshi katika dunia ingekuwa ni sababu ya kusababisha amani katika nchi, dunia leo ingekuwa haina vurugu. Kwa sababu leo majeshi yana silaha za ajabu sana. Kuna silaha dunia, ukiambiwa silaha ambazo katika dunia ni za ajabu sana. Lakini pamoja na kwamba kuna majeshi yenye nguvu sana na silaha kali sana, lakini bado vurugu ziko kila kona. Kwa hiyo huwezi ukaweka tumaini katika kuwa na amani sehemu kwa sababu ya nguvu ya jeshi. Hakuna kitu kama hicho. Utakuwa unajidanganya. Unaweza ukajiona kama vile kweli ni kweli unaweza ukafanya. Lakini ufahamu kitu kimoja kwamba tangu Umoja wa Mataifa umekuwepo, Umoja wa Mataifa ambao moja ya sababu yake kubwa ilikuwa ni kusababisha amani katika dunia. Tangu Umoja wa Mataifa umekuwepo, pamekuwa na vita vingi duniani kuliko kabla Umoja wa Mataifa haujakuwepo. Si kama unanielewa kile ambacho nazungumza. Uwe unanisikiliza vizuri, nikusaidie uweze kufahamu. Kama nguvu ya kijeshi ndio ingekuwa sababu ya kusababisha amani katika dunia, leo hii dunia ingekuwa haina vita. Lakini vita viko kila kona, vurugu kila kona, na majeshi yapo kila kona, na yana silaha kali mno na ujuzi wa hali ya juu sana, lakini bado amani haipo. Mambo mawili nataka nimalizie ya kusababisha amani katika dunia, katika taifa. Number 1, watu washibe. Hakikisha watu wanashiba. Na kwenye kushiba pale kuna mambo ya shughuli, kuna kazi, kuna mambo ya biashara, kuna hivi na hivi. Yaani sera za uchumi zimekaa vizuri, mambo yanakwenda. Watu wakishashiba tu namna hii, amani inakaa vizuri. Lakini vile vile haki, yani watu wanapewa haki zao katika kila eneo. Yaani isitokee wengine wanapendelewa, unasikia, unaona, alafu wengine wanakanyagwa. Sasa pale huwezi ukawa na amani katika taifa au katika dunia. Haiwezekani ndugu zanguni. Naitwa Bishop Mpemba, nimewasalimia kwa ujumbe huo. Kule wananiita Mzee Fumba Macho. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepele yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Bye bye. Agaya.